Naam, baadaye katika mada tutaangazia jitihada za serikali katika kuendeleza miradi ya maendeleo na mgeni wetu atakuwepo hapa kwa ajili ya kujadili, hususan tukiangalia zaidi mkopo huu kutoka Benki ya Dunia ambao umekuwa ni wa kihistoria. Na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka anwani yetu ni TBC Online katika YouTube ambapo unatupata mubashara kabisa. Na sasa karibu katika yale tuliyokuandalia katika saa hii ya pili. Tanzania na Benki ya Dunia zimetiliana saini ya mikataba mitano ya mkopo yenye thamani ya shilingi trilioni 2.69 yenye lengo la kuendeleza miradi mbalimbali. Hafla hiyo ya utiliaji saini imeshuhudiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye amesema hatua hiyo itasaidia kutatua changamoto katika sekta ya elimu na miundombinu pamoja na TEHAMA. Alfa Wawa na taarifa kamili.
Hafla ya utiaji saini mikataba mitano ya mkopo yenye thamani ya shilingi trilioni 2.6 ambayo inatajwa kama miradi yenye thamani kubwa zaidi kuwahi kusainiwa kati ya Benki ya Dunia na Tanzania tangu kuanza kwa ushirikiano. Hapa Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Mwigulu Nchemba anasema miradi iliyolengwa ni ujenzi wa barabara vijijini, ujenzi wa taasisi mpya za elimu ya juu, TEHAMA pamoja na nishati mbadala.
Na hii ni kielelezo kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kwa muda mfupi kuaminiwa na taasisi za kifedha za dunia nzima, na hii inaonyesha imani ambayo taasisi ya Benki ya Dunia pamoja na taasisi zingine wanayo kwa rais wetu pamoja na serikali ya awamu ya sita.
Miradi miwili inainufaisha moja kwa moja Zanzibar.
Huu unaenda kuboresha mazingira ya usafiri na usafirishaji katika mji wa Zanzibar pamoja na maeneo ya pembezoni ya mji wa Zanzibar pamoja na miji ambayo inakuwa kwa kasi kwa Zanzibar.
Mwakilishi wa Benki ya Dunia nchini Mara Warwick amesema miradi iliyolengwa ni miradi jumuishi na yenye manufaa kwa wananchi.
Bank is proud to support these important development programs as Tanzania marks its successful transition to lower middle income status and continues to make progress towards achieving the goals of the Tanzania Development Vision 2025.
Benki ya Dunia inajivunia kuchangia katika miradi hii ya maendeleo, hasa katika kipindi ambacho Tanzania imeingia katika nchi ya uchumi wa kati wa chini.
Ni kipi Watanzania wategemee kutokana na miradi hii? Baadhi ya mawaziri wa sekta husika wanaeleza.
Nategemea kujenga kilomita za barabara za lami, kilomita za lami 535, ambapo kilomita 400 zitakuwa ni za barabara za wilaya, ambapo ndiyo sasa barabara za vijijini.
Kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika taasisi za elimu ya juu na kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa katika taasisi za elimu ya juu yanaendana na soko la ajira. Lakini pia kupitia mradi huu tunategemea kuboresha usimamizi wa elimu ya juu katika nchi yetu.
Tumechagua miradi kutoka mikoa ambayo inatoa mazao mengi na wilaya ambazo zina uzalishaji mkubwa katika shughuli za kilimo.
Tanzania imeendelea kupiga vita umasikini, hasa umasikini wa kipato kuanzia vijijini mpaka maeneo ya miji. Mkataba wa leo ni moja kati ya juhudi za serikali za kutimiza hilo na ni inachagiza mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Alfa Wawa, TBC.
Tulikuwa hapo mapema kabisa nilikufahamisha kuhusiana na mada ambayo tutajadili hii leo, ambapo tutaangazia jitihada za serikali za kuendeleza miradi ya maendeleo. Kama unavyofahamu, hii leo serikali imetiliana saini ya mkopo na Benki ya Dunia, mkopo mkubwa kabisa wa shilingi trilioni 2.69 na hapa studio tumemkaribisha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mkopo huo mkubwa kabisa kuwahi kuingiwa ama kutiliwa saini kati ya Tanzania na Benki ya Dunia. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, karibu sana studio tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho umekishuhudia hii leo.
Asante sana.
Habari za wakati huu, karibu sana katika mtu mmojawapo hapo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, shukrani sana. Tukutoe huu tuweke hapa. Naam, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, hii leo serikali imetiliana saini na Benki ya Dunia mkopo mkubwa kabisa wa shilingi trilioni 2.69, ni karibu nukta tatu. Pengine ni tuanze na miradi hii, ni Serikali imefanya jitihada gani katika kuhakikisha miradi inayoendelea kutekelezwa inaendelea, lakini pengine na mengine ambayo inapangwa kutekelezwa ama iliyopo kwenye pipeline kwamba inafanikishwa pia?
Ya kwanza hiyo ni ile katika kuiishi kauli mbiu Mheshimiwa Rais aliyosema kazi iendelee. Na utaona alisema ataendeleza yale mema yaliyokuwepo, lakini pia ataleta na mengine mapya. Sasa katika kuendeleza mema yaliyokuwepo unaweza ukaona ile miradi iliyokuwepo hamna mradi ambao umekwama. Unaona kazi inaendelea, tunaona kwenye sekta zote kazi inaendelea tena kwa kasi inayostahili. Na katika miradi mingine mipya ndo utaona sasa kwamba kwenye sekta hii ya fedha, taasisi kubwa hii ya kidunia imeweza kupitisha kwenye bodi yake fedha za kiwango hiki cha trilioni 2.69 ambayo ni karibu kuelekea trilioni 3, na bodi ya Benki ya Dunia imepitisha hii miradi yote mfululizo. Yani wanakaa leo wanapitisha, wanakaa kesho wanapitisha, wanakaa wiki inayofuata wanapitisha, ambapo ni miradi mitatu inatekelezwa Tanzania bara na miradi miwili inatekelezwa upande wa Zanzibar. Hii ni ishara moja ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuaminika sana na taasisi hizi kubwa za kifedha, na leo hii tumeweza kutiliana saini mikataba hiyo mitano ya miradi hiyo mikubwa, na bado tuna miradi mingine ambayo hivi karibuni na yenyewe tutakwenda kwenye hatua hizo, ambapo kati ya mema mapya yanayokuja, ikiwa awamu iliyopita imejenga interchange, imejenga ile Mfugale, imejenga na ile ambayo inaendelea, Mama Samia ataweka mkwaju mmoja ambao utakuwa hujawahi kuonekana, ambao unaweza kuwawezesha watu ambao wamekuwa wakihangaika kuona kama kuna mto Nile hivi umepita pale Jangwani, wawe wanatoka Magomeni wanapaa wanaenda kutua mbele ya fire kule.
Ya Tanzanite. Batata. Naam, Dr. Nchemba, trilioni 2.69 ni fedha nyingi sana. Kuna baadhi ya wakosoaji walikuwa wakitajataja kwamba pengine serikali haiwezi kukopesheka kama Tanzania haiwezi kukopesheka kwa kiwango hiki ambacho tumekiona. Nini kipi ambacho pengine kimewavutia Benki ya Dunia kwa Tanzania mpaka kuidhinisha mkopo huu mkubwa kiasi hiki?
Ya Benki ya Dunia wana vigezo vingi wanavyovitumia. Wanavitumia vigezo ambavyo vinahusu masuala ya kiuchumi ambavyo vyote nchi yetu bado ina sifa hizo. Vigezo vya uhimilivu wa deni la taifa, vigezo vya makusanyo. Unaweza ukaona makusanyo ya kodi ya mwezi uliopita yamevunja rekodi ya miezi yote kuanzia 2017, 2018, 2019, 2020. Haya ya mwezi uliopita yote yalikuwa juu kuliko hayo. Kwa hiyo hivyo vinaonesha hata ukipima deni la taifa kwa kuzingatia makusanyo yako, Tanzania bado iko juu. Lakini vingine ni dira ya Mheshimiwa Rais ambayo inayotoa picha ya good governance, ambayo na yenyewe wenzetu huwa wanaweka kwenye vipimo vya kuangalia kwenye nchi ambayo inaheshimika, ambayo wanaweza wakaweka kwenye vigezo vyake. Lakini mengine ni yale ambayo yanawapa uhakika wa usimamiaji wa fedha hizo baada ya kuwa zimeshatolewa. Utaona kauli ya kwanza tu ya wiki ya kwanza ya Mheshimiwa Rais alimwelekeza CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwamba nataka uweke wazi ukaguzi wako. Hiyo huwa ni kauli ya mara chache sana kwa viongozi hasa huku katika nchi za Kiafrika kutaka anayekukagua kwamba ongeza ukali wa kunikagua, kwamba ongeza mkazo wa kunikagua. Hiyo huwa inatokea mara chache sana, lakini ilikuwa kauli ya kwanza tu ya Mheshimiwa Rais kwamba CAG, nataka usifiche kitu. Maana yake kwa wenzetu kule wanapata heshima, wanapata uhakika kwamba hizi fedha tukizipeleka zitakwenda kutatua kweli matatizo ya wananchi ambayo wamekusudiwa. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inaongezea kuaminika kwa serikali, na sisi haijatupa shida sana wasaidizi wake huku katika negotiation. Hakukuwekwa sana ule mpambano wa kutaka Kupambana kuhusu kujua hizi zitatumika vizuri kweli, kwa sababu wameshaona kwenye dira kitu gani kilichotolewa. Na sio hiyo tu peke yake, pia malengo aliyoyaweka utaona kila wakati anasema nataka kuinua zile underprivileged groups. Unaona akiongelea wanawake, unaona akiongelea watoto, unaona kwenye hizi fedha kuna viwango vikubwa sana vitakwenda kuelimisha Watanzania kwenye elimu ya juu, kwenye wahadhiri kote kule, na kuna maeneo hata upande wa wanawake huko juu kabisa kwenye wahadhiri kwenye ngazi fulani unakuta huko wako 600, huko wako 300. Lakini si hayo tu, jamii zinazopata shida vijijini na hasa hasa kwenye yale maeneo ambayo yako na mchango mkubwa wa kiuzalishaji. Kwa hayo ni maeneo ambayo yamewashawishi wale wakaona kwamba yes, tuunge mkono dira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ambayo ameionyesha kwenye nchi yake. Na hili tumemalizia tu moja, lakini leo pia nimesaini letter of intent upande wa IMF kwa ajili ya jambo lile lingine kubwa ambalo tumekuwa tukiongelea la kupata RCF kutoka IMF kwa ajili ya masuala haya mengine ambayo yanaendelea hapa duniani.
Japo mkopo huu umeuzungumzia kwamba utajikita katika miundombinu, TEHAMA pamoja na mengineyo. Fedha hizi zikikopwa, Dr. Mwigulu Nchemba, wewe ni mchumi, ukikopa fedha ni zako, tunaweza tukajikuta kuna watu wanachepusha kuelekea kwenye mambo mengine ambayo tunaona pengine litakuwa lina umuhimu kwa wakati ule kwa wananchi. Mmejipangaje kuhakikisha mnasimamia kule ambako zimeelekezwa fedha hizi?
Ya moja ya kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekielekeza katika maeneo mengi ni ule utaratibu wa sisi ndani kwa ndani kutokubadili matumizi ya fedha iliyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo utaona kwa mfano hizi fedha ambazo zimeletwa, kila kiwango kimewekewa eneo ambako kinatakiwa kiende. Na kwa wenzetu hawa wa Benki ya Dunia huwa hawatoi fedha kabla ya jambo kuwa limeshafanyiwa upembuzi na kujiridhisha na kiwango kinachotakiwa kutumika. Kwa maana hiyo ukamilishwaji wa mradi ndio utakao kuwa kila hatua inavyokamilika ndio itakavyokuwa inaruhusu fedha zingine ziweze kutumika. Kwa hiyo hii ni tofauti na fedha ambazo zinamwagwa mahali tu hivi ambapo unaweza ukasema zinaweza zikachepushwa zikatumika kwenye maeneo mengine. La hasha, hii inaenda hatua kwa hatua na ukaguzi unafanyika kwa sababu kunakuwa na monitoring and evaluation. Na Mheshimiwa Rais ni maeneo ambayo ameatilia mkazo sana ya kuhakikisha fedha zinakwenda zilikokusudiwa. Na si hizi tu, hata maeneo mengine ya fedha zingine mara zote amekuwa akielekeza hivyo kwamba fedha hii ilikusudiwa ifanye hili jambo, inatakiwa iende hivyo. Na maeneo yote yanayotilia mkazo ni kuhakikisha miradi ya maendeleo inakamilika na inakamilika kwa ufanisi kwa kupima thamani ya fedha katika eneo lililowekwa. Kwa hiyo kwenye hii ya miradi hii kilichowavutia hata wenzetu wakaona iende ni ule uwazi wa ukaguzi wa miradi hii. Kwa hiyo kutakuwepo na uwazi mkubwa sana wa ukaguzi kwenye miradi hii na miradi mingine ambayo inatumia fedha ambazo ni jasho la Watanzania pia.
Miongoni mwa kauli za wazee wetu ni kwamba dawa ya deni ni kulipa. Huu ni mkopo na bila shaka ni mkopo ambao hauna masharti kidogo yale yenye ukakasi. Sasa Mheshimiwa Dr. Nchemba, nini mikakati ya serikali pamoja na Tanzania kujikwamua katika madeni? Tunafahamu hata Marekani inakopa, lakini kupunguza ukopaji na sasa tuanze kujitegemea kidogo kidogo.
Ndugu yangu, hilo ndio huwa eneo dogo ambalo watu wanachanganya. Ili huwa ni eneo dogo ambalo watu wanachanganya. Kwa nchi inayoendelea, ikiwa nchi ambayo haiwezi hata ikakopesheka lazima isaidiwe, hiyo ni nchi ambayo kiuchumi inakuwa bado iko kwenye ngazi za aibu aibu zile.
Na sisi hatupo huko, tumeondoka siku nyingi.
Sisi kule tulishatoka. Hichi tunachofanya ni kama wewe tu katika ngazi yako ya maisha yako ya kila siku, ukitaka kufanya jambo kubwa la mara moja, unasema ngoja nikikusanye hiki kipato changu cha miaka 5 nikiweke kwa pamoja ili nimalize hili jambo, alafu wakati naendelea kuzalisha niwe narejesha. Ni utaratibu wa kawaida, lakini kama huna kitu huwezi ukakopesheka. Kwa maana hiyo kinachotakiwa kufanyika ni vitu vitatu. Moja ni fedha ile unayopata ifanye ile kazi itakayochochea uzalishaji ili uweze kurejesha.
Hiyo ni jambo moja la msingi. Lakini la pili, usiende nje ya wigo wako. Yaani kama wewe unapata chukulia 500,000, usikope 600,000, kwamba hata ukilipwa kile unachotakiwa kupata kwenye huo mwezi unabaki na deni lingine halijalipwa na ukashindwa pia kujiendesha. Hiyo ni ya tatu. Sasa sisi ukituangalia kwenye hivi tunavyovifanya, hatufanyi vile vitu visivyo na heshima. Yaani sisi tunachofanya ni kwamba badala ya kutoa shilingi moja moja, badala ya kutoa shilingi moja moja, tujenge tu ukuta mmoja hivi pale chuo kimoja wapo, alafu tutoke pale tujenge tu kilomita 1. Sisi tunasema tuchukue hii fedha tujenge zaidi ya kilomita 400 vile vijiji vinavyozalisha ambako haviko connected. Alafu tujenge na hizi kilomita zingine zinazo connect mikoa kwa mikoa. Alafu tufanye business, tuzalishe, na wale watu ambao wanazalisha mazao yanaozea shambani yasiozee tena. Wakishazalisha wao kwenye pato lile linavyokuwa, sisi tunaendelea kuwa na hiyo sifa kwenye nchi kwamba pato lake ni kubwa na pato kwa mtu ni kubwa. Kwa hiyo hicho ndicho tunachofanya, si kitu cha ajabu. Hivyo hivyo tunasema badala ya kukusanya kila mwezi tujenge tu nguzo kwenye uhitaji wa madarasa tunayotaka kwenye vyuo vikuu. Tunasema tuchukue fedha lakini isiyozidi uwezo ule tunaoweza kurejesha, halafu kwa wakati mmoja tujenge madarasa 130 kwenye vyuo vikuu vyetu. Tujenge mabweni 34 kwenye vyuo vikuu vyetu. Tujenge maabara 108 kwa wakati mmoja. Hii tunaongelea kwenye eneo moja tu hilo ambalo ule upande wa milioni 425 kwenye upande wa elimu ya juu.
Taasisi ya elimu ya juu.
Lakini si hilo tu, tunafundisha wahadhiri. Kwa hiyo sasa kama tunaenda kufundisha wahadhiri takriban 623, 20 na ngapi hivi sasa, tusemeje kila mwezi tukusanye alafu tuweke akiba alafu tupeleke mhadhiri mmoja, au kila mwezi tuweke akiba alafu tujenge maabara moja hivi mpaka tuje tukamilishe maabara hizo ni lini? Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanyika. Hata kwenye digital ukisema sasa tunataka tu enhance hiyo masuala ya tehama hivi, tukiwa tunaweka akiba ya kila mwezi tunayokusanya, tutaiconnect lini nchi? Kwa hiyo hiyo ndo huwa logic, lakini vigezo vile vyote vinavyotakiwa kutumika unapofanya uamuzi vimezingatiwa, na ndio maana hata wataalamu wabobezi wa Benki ya Dunia wameweza kuona kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu wanaweza wakastahimili mkopo wa aina.
Naam, asante sana.
Wewe unafikiri japo kidiplomasia huwa sio nzuri sana kutaja, unafikiri mkopo kama huu unaweza ukapeleka nchi A wapi huko ambako hawana hivi vigezo?
Naam, Dr. Mwigulu Nchemba, nitarejea tena kwako kwa swali moja ama mawili, na sasa tupate maoni. Mtazamaji, jitihada za serikali katika kuendeleza miradi ya maendeleo. Hii leo serikali imesaini makubaliano ya mkopo wa shilingi trilioni 2.69, ni karibu shilingi trilioni 3 na kwa ajili ya kuendeleza mambo mbalimbali ya maendeleo. Sasa nipitie maoni yako mtazamaji. Huyu anaitwa Abu Kibeish kutoka Kwerekwe kule Zanzibar, sema kwa kweli jitihada zinafanyika katika kuendeleza maendeleo ya nchi yetu na mabadiliko tunayaona, amani na upendo umetawala, kazi iendelee. Asante sana Abu kupitia mtandao huo wa Instagram. Kupitia Facebook, huyu anaitwa Hamza Selemani Mfaume kutoka Ukuni kule Bagamoyo, anasema serikali inachukua jitihada za hali ya juu katika kuendeleza na kutekeleza kazi na ahadi mbalimbali zilizotolewa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 5 na hii ya 6 inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Asante sana kwa maoni yako kutoka kule Pwani, na pengine nisome maoni ya mwisho hii kupitia ukurasa wa Instagram. Huyu anaitwa Fred John kutoka Ifakara, Tanzania, anasema ni kauli nzuri sana kwa kweli, maana inaonekana jinsi gani rais wetu Samia Suluhu Hassan amekubali kuhakikisha mambo aliyotuachia muasisi wetu Magufuli yanaendelezwa kwa vitendo. Naam, nikamilishe mazungumzo yangu hapa na Dr. Mwigulu Nchemba. Yeye ni waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango. Dr. Nchemba, sasa kuna hili la mwisho ambalo pengine ikiwa tunaweza tukapata ufafanuzi kidogo kutoka kwako na nikiwa pamoja na kuhimiza wananchi. Taarifa zilizopo na zime Sambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ile tozo ama kusanyo la kodi ya pango ambayo ilikuwa ikifanywa na halmashauri sasa inafanyikwa na TRA kwa kushirikiana na TANESCO kupitia LUKU. Tayari elimu imekwenda kwa wananchi na kwamba si mpangaji, kwa sababu wapangishaji wengi wameweka luku tofauti tofauti, wasije wakaanza wananchi wakawa wanachangia wenye nyumba. Tayari elimu imekwenda kule, hususan kwa wenye wamiliki wa majengo kwamba ile ni kodi yao na sio kodi ya mwananchi kusaidia kulipa.
Na kushukuru sana na umeweka vizuri. Kodi hiyo iko ni kisheria na kama ambavyo unaona ni kodi ya jengo na inaitwa property tax. Property hiyo ni ya mwenye mali, na taratibu hizi zingine zote of course zitakuwa zinahusisha makundi tofauti tofauti. Kuna mwenye mali anaishi mwenyewe, kuna maeneo anayeishi sio mwenye mali, yeye ni mtumiaji wa rasilimali hiyo, ama amepanga ama njia zingine. Hivyo vigezo vyote kama tulivyosema vitazingatiwa, na hata hivi sasa kutakuwepo na hatua ili kuweza kuhakikisha maeneo ambayo yanaweza yakawa na kero yawe yameshughulikiwa. Kwa hiyo kuna hatua, itakuwa tu jambo la kurusha tu hivi. Itakuwa na hatua ambayo programming zote zitafanyika, katafanyika ka pilot kuweza kuona je kama kuna vitu gani vina mapungufu ili virekebishwe. Kwa hiyo wananchi hata wasiwe na mashaka na jambo hilo, na utakapofika utaratibu wake nadhani hivyo vigezo vingine vyote hivyo na maeneo ambayo yanaweza yakawa na mapungufu yatakuwa yanafanyiwa kazi.
Asante sana. Na mtazamaji anaitwa Dr. Mwigulu Nchemba, yeye ni waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango, tukiangazia naye hapa kuhusiana na jitihada za serikali katika kuendeleza miradi ya maendeleo, kubwa zaidi tukiangazia ule mkopo ambao umeingiwa kati ya serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia trilioni 2.69. Tupate mapumziko mafupi pamoja na matangazo kutoka studio, tutarejea kukufahamisha kile ambacho tumekuandalia zaidi katika redio.